Hili lilisimama imara na alikutetereka kwa sababu hiyo. Kwa hiyo namkumbuka Rais Joseph John Pombe Magufuli kwa umahiri wake na umakini wake na kuwaondoa Watanzania hofu. Lakini mimi T.R.Msigwa, changamoto nilizokutana nazo zilipata wakati mzuri wa kupatiwa majawabu baada ya kupeleka ushuhuda kwa Rais Joseph John Magufuli, na utafiti huu wa mwisho ambao nimemaliza, ambao nitamkabidhi rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumdhihirishia kuwa ndani ya Tanzania miti iko ndani ya Tanzania ina uwezo mkubwa sana wa kutatua matatizo mengi, na kumwelekeza rais propaganda za watu wanaojiita wasomi kwenye grupu letu lile la tiba asili, na nitaituma hii clip ili niwaone jinsi watavyokuwa wanachangia. Kuna kuangalia kiwango cha figo, yani figo liko katika hali gani kabla ya kula dawa, baada ya kula dawa, kuangalia CD4, kuangalia mambo chungu nzima katika mwili wa mwanadamu kabla na baada. Hii sio tafiti ya kisayansi, hii ni kuthibitisha kabla mgonjwa hajala dawa kitu cha, yani alikuwa anasumbuliwa na nini, na baada ya kula dawa amepata mafanikio gani. Mtu atakwambia dawa imeshapatikana, anakwambia lazima ipate tafiti ya kisayansi. Lazima utofautishe dawa ya tiba asili, tafiti yake au mwenendo wake, dawa ya kimagharibi tafiti yake, mwenendo wake. Usichanganyi samaki na maharage, havitokuwa sawa, lazima vitakupa tabu. Ni lazima ujue wenzetu wa kimagharibi wanatumia njia gani kuvumbua dawa, wanatumia njia gani kuchukua hatua zao mpaka kufikia katika lengo. Hii ni barabara nyingine. Na kuna dawa ambayo iko ndani ya asili, kwa maana haina chemical na haina utaratibu ule wa kimagharibi, njia yake ni ipi? Lazima uwe na tofauti. Sasa unakuwa na wasomi, kila kitu anataka kiende katika utaratibu mwingine, hajui tiba asili njia yake ni ipi, hajui tiba ya sayansi njia yake ni ipi. Ili dawa yako ikubalike, lazima itoke kwenye uasili ili uende kwenye utaratibu mwingine wa kisayansi. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo kwa sababu anayepewa mamlaka hajui, na yeye anakubali kwa sababu tu kateuliwa, wakati hajui, anaizungumza tiba asili kinadharia, si uhalisia. Ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika taifa hili. Lakini naamini kwa Rais Samia Suluhu Hassan ni msikivu, ni mtu anayesikiliza sana na kuzitafutia changamoto, kuzitafutia jawabu changamoto anazozisikia. Naamini kwa siku ile ambayo nitakuwa nawakilisha watu 30 ambao tumepoteza ule mstari wa positive, yale nitakayoyasema yanaweza kumpa mwanga mpana zaidi ili jicho lake litue kwa kina kwenye Baraza la Tiba Asili na Wizara ya Afya ili kuleta mapinduzi makubwa kwa ajili ya afya ya Watanzania. Hili ni jambo zuri, naamini nitalifanya kwa kuita waandishi wa habari na kualika wataalamu wengine ili wapate fursa ya kuuliza, kuliko mtu anakaa, oh, ungepima kwenye kipimo fulani kichi ndio kinatoa negative, mpaka unashindwa, unapata wakati mgumu. Hivi huyu mtu anapata wakati wa kutafakari au ni pressure ya kuzungumza kitu ili profesa fulani aone fulani kazungumza, au anaropoka? Unashindwa kuelewa. Ndio maana na wasiwasi sana na watu wanajitambulisha kwanza majina ya shahada zao badala majina yao wenyewe. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuungana na Watanzania wenzangu walioguswa kutokana na kifo cha rais wetu Joseph John Magufuli. Nami nimeguswa kwa historia hiyo fupi ambayo nimeweza kuihadisia katika kipindi changu hichi cha dakika chache, kuweza kueleza yale ambayo mimi ninayaona kwa faida ya Watanzania na faida ya Afrika kwa jumla, kwa sababu T.R.Msigwa ana marafiki wengi nje ya bara la Afrika, nje ya bara la Afrika na ndani ya Afrika kuliko Tanzania. Ninafanya kazi kubwa sana nje ya Tanzania kuliko Tanzania kutokana na ufanisi na umahiri ule ambao tumeupata kupitia dawa yetu ya 4A9. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kwa kuyasema haya machache. Nimalize kwa kusema dawa asili ndio njia pekee nzuri na ya kuweza kutoa mafanikio makubwa kutokana na umakini wetu. Kitu cha msingi, tujaribu kuendelea kupanua wigo wa fikra na kufanya tafiti pana zaidi, Kwenye miti yetu tunaweza tukapata suluhu nzuri kuliko kuiga na kujiona msomi kutumia vitu ambavyo si asili yako na havina tija kwako. Wazungu wamefanikiwa kuwateka wa Afrika akili zao na kutupa mila zao na utamaduni wao na asili yao. Wamebaki kukumbatia na kushabikia tafiti zinazofanywa nje ya bara la Afrika. Niwapongeze sana Wairani kwa kuvumbua chanjo yao na kumchanja kiongozi wao chanjo iliyotengenezwa na Wairani wenyewe, kuliko kuendelea kusifu na kuabudu vitu vinaotoka nje ya bara la Afrika. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.